Kwanza niseme kwamba hongereni sana, na hii imedhihirisha ukubwa wa brand ya Azam TV. Sasa hivi nilikuwa na chat kwenye group moja hapa, nikauliza hivi kitafutwa brand kubwa Tanzania number one, nazungumzia brand ipi itakayoizidi Azam sasa hivi?
Hakuna.
Yaani kwangu mimi Azam sasa hivi ni number one, ni brand number one. Kwangu mimi kama balozi ni fahari sana kufanya kazi na Azam TV, na labda niseme unakuwa uko na ufahari kujitambulisha kama balozi wa Azam TV. Yaani ni sifa. Na hisi Azam nahitaji mimi niwalipe kuliko wao wanilipe. Yes. Lakini kitu kilichonifurahisha zaidi ni suala la bei, kama wenzangu wengi walivyotangulia. Unajua mara nyingi watu wakianzisha vitu vipya huwa wanapandisha bei. Ni kampuni chache sana zinazoanzisha products mpya alafu zikashusha bei. Maana yake ni kwamba Azam wanahudumia zaidi kuliko kufanya biashara, wanatoa huduma zaidi. Na kwenye football neno langu huwa kila siku nasema without AzamTV nani angemjua Haji Manara? Nani angeijua hii soka ya Tanzania? Pira biriani lingeonekana wapi? Au utopolo ungesikikia wapi? Nani asingejua? Hamna, bila mtu asingejua mtu chochote kuhusu utopolo, asingejua. Ni AzamTV ndio alofanya mpira wa nchi uwe hapa ulipo. Kwa hiyo kwangu mimi without AzamTV hakuna football Tanzania, na tumuombe Mwenyezi Mungu waendelee kuonyesha mpira wa Tanzania. Thanks a lot. Thanks.
Okay.